Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye siku ya jana tuliweza kuutazama mchezo mmoja safi sana, ikiwa ni fainali ya kombe la Azam Federation Cup. Ifahamike katika mchezo huo Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo liliweza kufungwa na mchezaji Tadeo Lwanga akipokea pasi safi kutoka kwa Luis Jose Miquissone Konde Boy. Lakini kwa upande mwingine kuna moja ya tukio ambalo liliweza kutokea katika dakika ya 45 ya kipindi cha kwanza, ambapo tukio hili ni kuhusiana na mchezaji Mukoko Tonombe Ticha, kiungo mkabaji, kiungo safi sana ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, aliweza kumpiga kiwiko mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, team captain John Bocco, ambapo ilikuwa katika kurupusha za kuhangaikia kuupata mpira, ambapo Mukoko Tonombe aliweza kumiliki mpira, lakini John Bocco Adebayo aliweza kuja nyuma yake na kisha kumtingisha kidogo, lakini kwa upande wa Mukoko Tonombe aliweza kupaniki kisha kumpiga kiwiko John Bocco Adebayo, na yeye mwenyewe aliweza kuumia. Ukiangalia hata baada ya mchezo kumalizika, mkono wake aliweza kuufunga na POP. Kisha baada ya hapo tuliweza kushuhudia mwamuzi wa katikati aliweza kuamuru mchezaji Mukoko Tonombe kupewa red card kwa kucheza rafu ya kudhamiria, kwa sababu ukiangalia mwamuzi tayari alikuwa shapigia kipenga kwamba Mukoko umechezewa rafu. Sasa kwa nini uchukue tena hukumu ya kumpiga mchezaji mwenzako? Sasa baada ya kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezaji anapopewa straight red card, yani kadi ya moja kwa moja kwa kosa la kumpiga mchezaji mwenzake uwanjani, hii tunaita ni kadi ya mshambulio, na adhabu yake ni kuikosa michezo mitatu na faini juu ya kiasi cha shilingi 500,000. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mukoko Tonombe atashukiwa na rungu kubwa hilo baada ya kumchezea rafu mchezaji anayefahamika kwa jina la John Raphael Bocco Mukoko. Kwa hiyo hivyo mchezaji Mukoko atakosa michezo mitatu, miwili ya ligi kuu msimu ujao na mmoja ni mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Simba. Hivyo adhabu itaanza kwenye mchezo wa ufunguzi wa ligi ngao ya jamii na michezo miwili ya mwanzo ya ligi kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo itakuwa jumla michezo mitatu. Kwa hiyo fainali ya kombe la ngao ya jamii ikiwa ni fainali ya kufungua ligi, mchezaji Mukoko Tonombe hatuweza kuwepo sehemu ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa mujibu wa Mukoko Tonombe, baada ya kucheza rafu hii mbaya siku ya leo, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka maneno mazito, kwa sababu ukiangalia ni kitendo si cha kiungwana, na huenda watu wengi wanalaumu kwa nini mchezaji professional kama Mukoko aliweza kucheza rafu mbaya ya kudhamiria, na ukiangalia aliweza kuikosti timu. Kwa hiyo baada ya Mukoko Tonombe kutoka, tunaona wachezaji wa ndani waliweza kubakia wachezaji 10 na timu ya Yanga iliweza kudefense sana. Kwa hiyo pengo la Mukoko Tonombe liliweza kuonekana kuwa pungufu na Yanga waliweza kutandaza soka lao lile la biriani kisha kufanikiwa kupata bao moja. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ticha Mukoko Tonombe ameweza kuchukua nafasi kuwaomba radhi mashabiki wa Yanga Sports Club kwa kitendo cha kisicho cha kiungwana baada ya kumpiga kiwiko mchezaji anayefahamika kwa jina la John Bocco na kuikosti timu ya soka ya Yanga Sports Club. Mukoko Tonombe anasemaje? Mukoko Tonombe anasema hivi: nachukua fursa hii kuomba radhi mashabiki pamoja na viongozi na benchi la ufundi kwa kilichotokea katika mchezo wa fainali wa Yanga dhidi ya Simba Sports Club, kwamba sijakusudiwa kupewa kadi nyekundu ambayo labda ndiyo ilikuwa sababu ya kupoteza mchezo huo. Naipenda sana timu yangu Yanga daima, mbele nyuma mwiko. Ni maneno mazito kutoka kwa Ticha Mukoko Tonombe. Ameweza kujutia kitendo alichokifanya kwa sababu anaamini huenda kutolewa kwake kwa red card kuliweza kusababisha timu ya soka ya Simba kupata ushindi. Kwa hiyo Mukoko ameweza kuomba radhi kwa kitendo alichoweza kukifanya. Hebu dondosha kwa maoni yako mdau, kama umeweza kufuatilia tukio hilo la jana, unaweza kumshauri nini mchezaji Mukoko Tonombe kwa kumpiga kiwiko mwenzake, kwa sababu ukiangalia ni professional player, why anafanya vitu kama hivi? Dondosha maoni cha kumshauri Mukoko. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.